Kwa niaba neno moja tutoke hapo.
My Lord Bishop Kimami Naeli, viongozi wetu, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Sisi ndio ni kuwakaribisha tu hapa kwetu, na tunasema tuko sifunated kwa sababu hiyo ndio nini? Jambo moja tu. Jambo moja tu, kwa sababu hata mimi ni mwanasiasa, naitwa John Sifuna. Nataka tukuombe tu. Sisi kama vijana tunaumia. Si ni kweli? Na tunajua serikali iko na pesa. Si ni kweli? Sifuna usinunuliwe. Asifanya nini? Asinunuliwe, si ndio? Tumekuwa tukiambia vijana venye tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, venye tunataka kupeleka serikali nyumbani, lakini hao wako pale juu wakinunuliwa, si tumeisha. Tumekamuliwa maji, damu, sasa tuko karibu kuuza figo. Si ni kweli? Na tusikubali kuuza nini? Figo. Simbarikiwe sana.
Nilidhania uko na ujumbe wa wanarika. Kumbe ni siasa tu. Haya. Nataka tuchukue nafasi hii niwatangazie jambo moja. Maana nikitangaza haya tuelewane. Kwa wale ambao wanashiriki hapa AIPCA, kuna Home Blessings ya Victory itaendelea tu baada ya service. Catechism class mnajulishwa na pastor ya kwamba itaendelea. Kwa niaba ya committee wa hapa, tulikuwa na mazishi ya mama ya mmoja wetu, ndugu yetu na rafiki yetu, na tuliwaona huko kwa wingi. Nyinyi ni watu wa maana wenye tulitembea nao huko Nyeri wakiandamana na ndugu yetu Tunzo kumraza mama yake. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa. Sasa tunaendelea kuzungumziwa na viongozi wetu. Nataka kusema hivi, na wewe usiseme asante hiyo ingine tena. Najua jambo la pili utaanza kushauti ukiwa hapo. Nimesema hivi, mkumbuke tuko wapi? Tuko kanisani. Na nilisema hata mtu akiongea vizuri sana, akiongea vizuri sana, we don't shout. Tunampigia nini? Makofi. Sawa sawa. Wewe. Jambo la pili. Jambo la pili. Huwezi puliza filimbi ukiwa kanisani. Huwezi piga bija. Hiyo ni kutoheshimu kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mkubalieni mwenye atatuzungumzia akuje hapa kwa utaratibu. Don't shout. Tumesema, Biblia imesema kwa madhabahu ya Mungu ni nani anafaa kuinuliwa? Ni Mungu anafaa kuinuliwa. Kwa hivyo ukimshangilia sana kiongozi unayependa kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, unamrushia laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningetaka akikuja tumpigie makofi. Sasa wewe unasema nini? Si tuli.